Misa kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao umetupenda kikomo. Umetupenda kikomo kwa sababu kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu, barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 haya ya 2 mpaka ya 11 inatuambia kwamba hapo mwanzoni Yesu alikuwa Mungu, lakini hakuona kwamba ni kitu cha kung'ang'ania. Aliuacha utukufu wake akazaliwa kama wanadamu wengine ili aje hapa ulimwenguni kutuokoa. Na hiyo kazi aliifanya, akazaliwa na mama Bikira Maria na akawahubiria habari watu wote, akawaita mitume ambao aliwaachia utume wake na wafuasi kadha wa kadha. Na siku zilipofika, yeye kama tunavyosikia katika masimulizi ya maandiko matakatifu, alikamatwa, akateswa na akawambwa msalabani. Na alipokuwa amewambwa msalabani, kuna askari mmoja alimchoma pale msalabani kwenye ubavu, pakatoka damu na maji. Damu ikiwa inaashiria sakramenti ya Ekaristi, na damu hiyo ndiyo imemwagika kwa ajili ya wokovu wetu, na maji yaliyotoka yakawa yanamaanisha sakramenti ya ubatizo. Huo ndio upendo usio na kikomo. Ametupatia damu na mwili wake katika sakramenti ya Ekaristi, na ametuachia maji ambayo sisi sote hapa tumebatizwa ili tuweze kumfuata, na kila mmoja amepewa wajibu wa kutangaza habari njema, kumshuhudia Kristo. Ndugu zangu, huo ni upendo usio na kikomo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kila siku anaendelea kutukusanya kwa nyakati anazopenda, kama alivyotukusanya siku ya leo hapa ili kutuhubiria habari njema. Na ndiyo upendo huo ambao tumesikia katika somo la Injili. Anamchagua Mathayo na anamwambia amfuate. Mathayo alikuwa mtoza ushuru, lakini anamwambia amfuate. Na mara Mathayo akaacha kazi yake ya kutoza ushuru akamfuata. Na kama tulivyosikia, Mafarisayo wanalalamika, wanasema kwa nini anawachukua hawa wadhambi? Maana watoza ushuru walikuwa wanajulikana kama wadhambi kwa sababu walikuwa wanatoza kodi ya Kaisari, na Kaisari kadiri ya mila za Kiyahudi hakuwa anahesabika kama mtu wao. Ndio maana hawa watoza ushuru walionekana kwamba ni wadhambi. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo ndio anaowachagua, anamchagua Mathayo na anamwambia nifuate, na yule Mathayo anaacha kazi zake za kutoza ushuru anamfuata. Mafarisayo wanalalamika, anasema huyu ni mdhambi. Wanasema huyu ni mdhambi, lakini hawayaangalii madhambi yao. Wenyewe wanaangalia madhambi ya watu wengine, hawahesabu madhambi yao. Na wanapomuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, anasema sikuja kuwaita watakatifu, bali nimekuja kuwaita wadhambi. Ndugu zangu katika Kristo, hiyo ni huruma ya Mwenyezi Mungu inayomtafuta mwanadamu, inayomwambia kwamba sikuja kuwaita watakatifu, bali nimekuja kuwaita wadhambi. Ndiyo huruma ambayo na sisi tunaitwa siku ya leo kuifuata. Huruma ambayo imetutoa katika sehemu mbalimbali. Kama tunavyojua sisi, kwa sababu ya dhambi ya Adamu, sisi sote tumejeruhika. Tuko majeruhi wa dhambi ya asili. Tunayo kila mara tunajikuta tunaanguka katika dhambi. Tunayo maelekeo ya kutenda dhambi kwa sababu ya dhambi ya asili. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kutuita sisi ambao ni wadhambi, na anatukusanya kutoka sehemu mbalimbali. Anasema, njoni kwangu nyie mlio na mizigo mizito, na mimi nitawaondolea hiyo mizigo mizito. Maelekeo hayo ya kutenda dhambi, na kama umetenda dhambi, anatukusanya kwa nafasi mbalimbali tufanye toba. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapopewa nafasi mbalimbali ya kufanya toba, kwa mfano wakati mwingi hapa mmepewa nafasi ya kurekebisha ndoa zenu. Kwa hiyo ningewaomba ndugu zangu, mnapopewa nafasi za namna hiyo, mjue ni nafasi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na msidharau nafasi hizo. Baba Paroko ametoa nafasi kwamba wale wanaojisikia au wale ambao hawajafunga ndoa mjitokeze. Baba na mama mjitokeze, kanisa limefungua mlango. Kwa hiyo hizo nafasi msizichezee, alafu msione kwamba nyinyi ni wadhambi hamwezi mkapokea sakramenti. Muone Kristo amekuja kuwatafuta nyie ambao mna mizigo mizito, mna mizigo ya dhambi. Kwa hiyo mkubali wito huo wa Baba Paroko wa kujifunga vifungo vya maisha kwa kupitia sakramenti ya ndoa. Acheni uchumba sugu. Walio wengi hampokei sakramenti ya Ekaristi kwa sababu mnakaa katika uchumba sugu. Umekaa naye mwaka mmoja, miaka 20, na mtoto wa mtu, unajiuliza kwamba labda kesho nitafunga ndoa. Wakati mwingine watu wengine wanasema hatuna mali za kufunga ndoa, lakini Baba Paroko amerahisisha hayo kwamba atakuja wafungishie ndoa hapa au kule parokiani. Kwa hiyo ni vizuri nafasi hizo mkazitumia, na kwa kupitia huruma ya Mwenyezi Mungu, huruma ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, ndio maana Baba Paroko anatoa nafasi kama hizo. Hivyo hivyo na watoto wa ubatizo, mwalete watoto wenu wabatizwe. Na sasa tumesema watoto wote wabatizwe, hata wale ambao wako katika ambao hawajafunga sakramenti na wenyewe wabatizwe, lakini wanaweka ahadi kwamba watafunga ndoa lini. Na kama wamezaliwa hivi hivi hawako katika ndoa, na wenyewe wabatizwe, na wenyewe waimarishwe katika imani. Na tunaomba Kama itatokea kwamba mtu awezi, kadiri ya viongozi, mkaona kwamba mtu hawezi kulipa vile vitu vinavyohitajika, mahitaji ya kanisa, basi muandikie paroko ili aweze kuwabatiza watoto hao, mradi watoto hao wawe wanaweza kufuatiliwa katika kuishi katika imani yao. Kwa hiyo na wenyewe muwasaidie. Kila mtu anayehitaji huduma ya kanisa muhakikishe anasaidiwa kikamilifu, asibakie huko analalamika na anakimbia huku na huku, na baadaye unakuta madhehebu mengine yameshamkumba. Na huko kuna mchungaji jana alikuwa anasema wengine wanaenda kwa wachungaji na wale watu ni mtaji, na wale watu ni kama wanatafuta mitaji, wengine wachungaji hao wanavuta bangi, anakuja wanawaambia maneno fulani fulani, na nyie mnakwenda huko. Sasa anasema ukipata matatizo basi ni kazi yako, kwa sababu ni wewe umefanya nini, umejipeleka huko. Kwa hiyo jaribu kubaini kwamba wachungaji hawa sio wa kweli na hawa ni hii ni dini ya kweli na hii sio dini ya kweli. Na watoto wenu ambao labda wako mbali, na wenyewe muwasisitize hayo. Anapokuwa na matatizo, sisi tunayo sakramenti ya Ekaristi, tunao watakatifu wanaotuombea. Kwa nini asije huko? Anaenda kwenye mahangaiko hayo ya wale wanaotengeneza mitaji kwa kupitia matatizo yenu au matatizo yao. Ndugu zangu, ninawaomba hilo mlitilie maanani. Kila mara muhakikishe kwamba watoto wenu wanapoenda kusali au wanapo madhehebu hapo yoyote wanayojiingiza, mnayafuatilia na kuona ukweli wake. Usije ukawaacha nyie kama wazazi, mnao wajibu wa kuwalea watoto wenu katika njia salama na katika imani kama nyie mlivyolelewa. Mnajua dhehebu letu halina mambo ya chini chini, ni dhehebu ambalo liko wazi, linafundisha imani ya kweli. Kwa hiyo na nyie jitahidini kuwaleta watoto wenu katika imani ya kweli. Achaneni na madhehebu ambayo mnayaona hayana msimamo, hayana mbele wala nyuma. Achaneni nayo, na ni mengi sana, lakini huo wakati mwingine unakuwa ni mradi wa mtu binafsi. Lakini kwa bahati mbaya, na mtembei na muangalii, matatizo yanapowakumba, baada ya kuyaleta kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anawaita leo, mnayapeleka huko. Jihadharini na mambo kama hayo. Kimbilie Bwana wetu Yesu Kristo wa Ekaristi, wakimbilie na watakatifu mbalimbali ambayo Mama Kanisa amewaidhinisha kwamba ni watakatifu, na watawaombea, watatuombea, na tutaweza kuondokana na kadha na matatizo ambayo tunayo, matatizo ya kifamilia, matatizo ya ugonjwa, magonjwa. Lakini kitu kikubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu anayetuita njoni kwangu na mimi nitawapumzisha, huyo huyo ndiye tumfuate, tusifuate nafasi nyingine. Ndugu zangu katika Kristo, tulipobatizwa tulipewa nguvu ya kwenda kutangaza habari njema. Sasa ni wakati mwafaka wa nguvu hiyo tuliyopewa ya kwenda kutangaza habari njema, Tukaitumia hasa nyakati zetu hizi, wakati madhehebu mengi yasiyo ya kweli yanakuja, ni wakati mwafaka wa kuyatumia. Tunavyosikia kule mashuleni, hasa katika shule yetu hii ya Mazinga, hakuna watu wa kufundisha dini. Kwa hiyo ninaomba miongoni mwenu baba paroko atachagua walei wa kawaida waweze kwenda kule shuleni na kufundisha dini, na ukiombwa usikatae, kwa sababu sote tunao wajibu wa kufundisha dini. Na hili tunalisema kwa sababu unaona mtu tunakuwa naye, wale wanaotoka sehemu mbalimbali za Tanzania, akienda akafundishwa kidogo, unamkuta anatangaza eti dini njiani na wapi, anapiga makelele, na makelele hayo labda yanakuwa ni kwa sababu ya njaa. Sasa sisi tulio na misingi, inabidi sisi wenyewe twende tukafundishe dini wakati wa kipindi cha dini, lakini watu hao watateuliwa na baba paroko baada ya kuthibitishwa na viongozi wenu hawa. Watateuliwa na watapewa baraka kwenda huko kufundisha dini. Ndugu zangu, ninajua kwamba hapa mna kazi ya kuvua, na wakati mwingine wengi mko kwenye kuvua samaki, mnaenda ziwani na kurudi. Lakini mjue kwamba kazi hizi zote mnazozifanya ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapatia nguvu, anawapatia muda, anakupatia afya nzuri na akuletei misukasuko mingine. Ndiyo maana unaweza ukafanya shughuli hizo. Lakini kwa bahati mbaya mwanadamu anapoenda akafanya kazi akarudi, hilo wakati mwingine huwa alioni. Anasema ni mimi nimefanya hivi, ninye nakoleke kintu. Hajui kwamba anafanya hivyo kwa ufanisi, Mungu yuko nyuma yake. Na wakati mwingine watu wanasema sawa, mimi huku nilikuja kufanya nini? Biashara, nilikuja kuvua, kutafuta pesa, na nikirudi kule kwetu nitaenda nisali. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu usimpangie hivyo muda. Yeye anaweza akakupangia muda akasema lala kitandani. Usimpangie muda kama tunavyoyapangia mitumbwi, tumeipangia kwamba mchana upumzike, alafu jioni ndo tutakwenda ziwani. Si ndivyo tunavyopanga? Au magari, wale walio na magari kule mijini, analipangia gari, anasema sasa ni muda wa kupumzika, ni muda wa kufanya shughuli fulani, alafu baadaye ni ndo nitatumia gari. Vivyo hivyo, wakati mwingine unakuta watu wengine walio na mifugo kama mbwa, wamempangia mbwa anakaa ndani mchana na jioni ndipo anapofanya nini? Anapofunguliwa. Sasa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu si wa kufanya hivyo, kumfungia ukasema mimi ninakufungia Mwenyezi Mungu, siwezi nikashughulika na wewe nikiwa visiwani nitashughulika na wewe nikirudi sehemu fulani vijijini au wapi. Mwenyezi Mungu ndiye anayekuwezesha na kukupatia mambo yote. Jitahidini kutafuta muda wa kuja kanisani, iwe Jumapili iwe ni lini.
Na ninataka kuwaomba kwa sababu katika jimbo letu tumeanzisha kusali rozari, kuombea jimbo letu, kuombea taifa letu na kuombea mahitaji yetu binafsi. Kwa hiyo ninawaomba kila siku kutakuwepo hapa na rozari. Na rozari hiyo walau tunajua watoto kama hawa hawawezi wakakosekana kwenye nini? Kwenye rozari. Kwa hiyo itakuwa inakuwepo hapa saa 11 kila siku jioni, na nitapenda nipate taarifa kama rozari hiyo inaendelea. Na Jumamosi ndiyo rozari itasaliwa saa 9:30 au saa zile ambazo zitapangwa na viongozi wetu, kusudi watu wengi waweze kufanya nini? Waweze kushiriki. Kwa hiyo tunawaomba muwe mnafungua, watu wanakuja wanasali rozari. Na hawa vijana mkiwazoeza kusali rozari, watoto wadogo hawa watakuwa na imani hiyo ya kumkimbilia Mama Bikira Maria. Tunaposema kusali rozari, rozari inaambatana na litania yake na sala ya kumuomba Mtakatifu Yosefu kuombea familia zenu. Watoto hawa tukiwakuza katika mazingira haya ya kusali, hata wakiwa watu wazima, watakuwa wanakumbuka tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunasali rozari, na hiyo wataweza hata kuwarithisha vizazi vingine. Kwa hiyo ninawaomba watoto hawa muwafundishe rozari waweze kuijua matendo yote, matendo ya mwanga, matendo ya uchungu, matendo ya furaha na matendo ya utukufu. Na kama mnavyofahamu, rozari takatifu inaweka katika maisha ya kawaida Biblia. Rozari takatifu huwa ni nini? Ni Biblia. Kwa hiyo watoto wataweza kukumbuka katika maishani mwao kwamba walisali rozari. Kwa hiyo ninawaomba hilo mlizingatie. Ndugu zangu, tumesikia kutoka somo la kwanza lililotoka kwa Nabii Amos. Huyu Nabii Amos alikuwa anafanya kazi ambapo watu walikuwa hawana uaminifu. Watu walikuwa wanatesana, watu walikuwa na udanganyifu, na watu walikuwa wanatembea katika matendo ya giza. Anawaonya watu waache hizo njia za giza. Ndugu zangu, na mimi ninapokuja huku kwenye kisiwa kama hiki, unakuta watu wa namna hiyo hawakosekani. Watu walio na udanganyifu katika biashara, watu ambao wanatembea katika matendo ya giza. Hao wanafanya matendo ya giza kuwa maisha yao kama wapiga ramli, na watu wengine wanaoamini sana ushirikina. Kwa mfano leo mmekamata dagaa wachache, wengine unaweza ukakuta kwenye mitumbwi wanavyowadanganya waganga wa kienyeji, amefunga mailizi kwenye mitumbwi, hawa amefunga sijui kitu gani. Ndugu zangu, sisi kama Wakristo mfunge rozari ya Mama Bikira Maria kwenye mtumbwi. Nimefurahi mtumbwi uliotuleta jana. Sijui kama wengine waliona, lakini si mnausafiria huo mtumbwi. Una maneno ya Biblia, Yeremia na Zaburi mbalimbali. Ninamshukuru huyo mwenye mtumbwi huyo kwa kutuingilisha, tumpigie makofi. Inawezekana akawa anashindwa mambo mengine, lakini tayari Kuweza kuweka kwenye chombo chake, mtumbwi wake, maneno ya Biblia moja kwa moja inaonekana kwamba huyu anayo imani fulani kwa Mungu. Kwa hiyo ninawashukuru na wengine ambao hamna mazoea hayo, na nyie mweke imani, mweke maneno kama hayo. Na tulipokuwa tunakuja, kuna mama sijui ni nani alikuwa amekaa mbele yangu, alikuwa amevaa eleni ambazo zina msalaba. Hiyo ilinionyesha kwamba huyu mama licha ya kwamba anaweza akawa na udhaifu fulani, lakini walau tayari anatangaza imani yake kwa njia ya nini. Sasa tuwaulize wakina mama ambao mna hereni, ni wangapi ambao wana hizo hereni za msalaba? Si mnazo? Hereni mnazo nyingi. Nikiangalia karibu mmeweka karibu asilimia wala sio nyingi sana, lakini wengi wameweka hereni. Wengine hawataki kutangaza kabisa kabisa kwamba ni Wakristo. Hayo ninawaomba hayo mjue, huo ndio matendo kama hayo ndio yanayofanya ushuhuda. Mtu hahitaji kunani kukuulizia, na hata kama mnapata ajali huwa tunaambiwa ukiwa na mnatembea mkapata ajali labda ya mtumbwi au ya gari, ukiona mtu alama fulani unaweza mtu huyo ukambariki. Sasa huyo mama kama tunapata ajali, huyo mama tunaweza tukambariki hata kama hatumfahamu, kwa sababu tayari tunakuwa tumeishaona kwamba huyu ni nani? Ni Mkristo. Na mara kwa mara huwa tunatembea na mafuta hayo kwenye mabegi yetu, na tunaambiwa kwamba ukiona ajali na ukiona dalili fulani na mtu aweza akaongea, basi unaweza hata ukampaka mafuta kwamba we kama ni Mkatoliki ninaku paka mafuta haya, au unaweza ukamsaidia kiroho katika hatari ya nini? Ya kufa. Sasa wengine anafurahia sana kuvaa medali hizi za dhahabu au medali za nini. Hivyo vitu utaviacha na hawatakuzika navyo. Vaa medali hizi za nini, walau za Mama Bikira Maria, vaa rozari. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vitafanya nini? Vitakusaidia hata katika maisha yako ya mwisho. Na watoto wenu mwavalishe vitu kama hivyo, sio kuwavalisha haya mambo ambayo yanairizi, au unambatiza mtoto umemfunga mambo ya ajabu ajabu. Kwa kweli hayo hayatamsaidia mtoto wako. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndivyo tunasema anavyopambana navyo huyu nabii Yeremia. Matendo ya nini? Matendo ya giza. Hayo na nyie msibakie katika matendo ya nini? Ya giza. Na msiishi katika maisha ya nini? Ya giza. Hata watoto wenu hawa ukija kuulizia, wengine hawajabatizwa, hawajafanya nini, lakini tumewaambia mwongozo. Tumetaja mwongozo jamani. Kwa hiyo mwongozo huo muufuate. Na hivyo hivyo watawasaidia. Baba Paroko atawaeleza mwongozo mpya juu ya nini? Ya mazishi. Zaidi ninawaomba wapendwa waamini wa kigango hiki cha Mazinga, dumuni katika imani, tafuteni huruma ya Mungu huyu ambaye alimuita Mathayo, na nyie huruma hiyo mtaipata, ya kumtafuta mdhambi. Mathayo ambaye alikuwa mtoza ushuru akamuita, na watu wengine wakashangaa. Hata na wewe ambaye wanasema huyu na mwenyewe amefunga ndoa, mfunga ndoa mpaka nini? Hata watu wengine washangae. Nasema tulikuwa tunamuona ana Anahangaika, mara yuko kwa huyu, mara yuko kwa huyu, mara yuko. Funga ndoa uweze kufanya nini? Watu wengine washangae. Sawa? Badilisha maisha yako mpaka watu wengine washangae, na hautakuwa wa kwanza. Hata Mtume Paulo alikuwa analidhulumu kanisa mpaka alipoenda kwa mitume wake, mitume wengine wakawa wanashangaa, akasema mbona huyu alikuwa analidhulumu kanisa na huyu? Hata wengine walimuogopa. Sasa na wewe hata wakikuogopa mara ya kwanza, ujue kwamba neema ya Mungu imefanya kazi na wewe imefanya nini? Imekubadilisha. Tuombe huyu Moyo Mtakatifu wa Yesu utusaidie tuweze kubadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Bao twemere dini yaitu, tutalishuba nyuma. Tube manzi za Yesu Kristu, oh, twabatizibwe. Tusimo Mulokozi waitu, anatuchungwile